Tuko na shabiki wa Yanga ambaye anasubiria muda usogea ingie ndani kwenda kutazama game ya fainali ya Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga saa 1 kamili usiku kwenye uwanja huu wa Mkwakwani. Brother, mambo vipi?
Mambo poa bro.
Unazungumzaje mchezo huu kwanza, unaonaje na mnavyoona kwa namna ambavyo mpinzani wenu kacheza Simba na nyinyi mmecheza, mnaona mna nafasi ya kutoka?
Huu mchezo wa leo ni mchezo ambao utatoa taswira timu ipi ambayo imesajili vizuri. Inshallah brother, maana kila timu ina tambo. Simba wana tambo, wamesajili vizuri, na sisi tuna tambo, tumesajili vizuri. Kwa hiyo mechi ya leo inatoa mwangaza nini kinakwenda kujiri mbele ya ligi kuu inayoanza karibuni hapa.
Mbona kinyonge sana? Una wasiwasi mchezo
Ile dabi brother. Kwenye dabi lazima kidogo uwe na hofu. Lakini mimi na timu yangu Yanga imejipanga vizuri. Hey, tupo vizuri kabisa. Simba amesajili bla bla, Miquissone yeye karudi, Miquissone kashaisha blaza. Chona. Lakini sisi Yanga tuna watu, tuna wachezaji wazuri. Yaani leo itaonekana wapi amesajili, wapi amepuyanga.
leo? Kwa hiyo mkitokea mmefungwa nyinyi mtakuwa mjasajili mepo Yanga.
Leo. Toka tumepuyanga. Yoyote atakayefungwa leo atakuwa amepuyanga, hajasajili.
Brother, kwema?
Nashukuru. Vipi?
Safi. Shabiki wa Simba wa Yanga?
Sisi tunatokea Kenya kwanza. Tumekuja hapa kusupport Simba. Naam.
Ni mashabiki wa Simba, mnafuatilia Simba mkiwa Kenya?
Na kabisa. Na support Simba. Tumekuja watu wengi, tumekuja karibu gari sita. Gari sita ziko hapa leo.
Mko kama wangapi jumla mmekuja?
Tumekuja watu karibu 20. Tumekuja kusapoti timu yetu ya Simba.
Nyinyi mko Kenya. Na Kenya timu kule kubwa ni mbili, Gor Mahia na FC Leopards. Lakini mnashangilia Tanzania.
Kabisa.
Kwa Kenya mnashangilia timu gani?
Kwa Kenya yani wasema ile timu ndogo ama timu ya taifa?
Zile timu za vilabu.
Timu ya vilabu ni Bandari.
Simba.
Wapi?
Leo natamani kumuona mchezaji gani ya Simba kianza.
Wote nahitaji kuwaona wote. Wachezaji wote wa Simba nahitaji kuwaona.
Mara ya mwisho lini umekuja uwanjani kutazama mechi ya Simba?
Kitambo sana. Kabla ya corona nilikuja kwa sababu
Kwa mlivyosogezwa Mkwakwani hapa mko na karibu na kwenu.
wajua kule huwa sana tena nafuatia Azam TV kuangalia hiyo mechi za Tanzania. Ushaelewa? Sasa hii safari hii nimeamua nije mwenyewe. Niliposikia Tanga nikaja mwenyewe hapa. Najua Tanga na Mombasa karibu.
Umekuja gari ngapi?
Gari sita.
Aina gani?
Tofauti gari. Kuna Vanguard, kuna Probox, kuna Toyota ile Ractis. Ushaelewa? Kuna Suzuki. Yaani gari sita zote zilikuwa na watu waliokuja watu karibu 20. Naam.
Brother, vipi?
Maliza lala huyo bosi.
Ulikuwa unataka kuongea?
Huyo huyo pongezi.
Tumekuja naye huyu mmoja mnaye, tumekuja naye huyu.
Shukrani sana.
Okay bwana, asante.
Nawatakia kila la heri.
Kwa hivyo hii TV gani?
Hayo.
Oh, tunawapa pongezi bwana. Asante sana kwa kukaribisha. Thank you very much.
Shukrani sana.